Christina ameanza upelelezi wa kesi inayomkabili mpenzi wake ambaye ni Stani, na upelelezi aliuanza moja kwa moja kwa rafiki wa karibu wa Stani ambaye ni William. Baada ya kumhoji William, akahisi kuwa kuna kitu ambacho hakipo sawa, akaenda moja kwa moja kituo cha polisi ambacho kinamshikilia Stani kama mshtakiwa wa mauaji. Alienda kuongea na polisi kuwa ameanza kufuatilia kwa ukaribu kesi inayomkabili Stani, na baada ya kuanza uchunguzi wa awali amegundua kuwa rafiki wa karibu wa Stani yawezekana anahusika kwa asilimia kadhaa, hivyo ameanza kumfuatilia. Polisi akamwambia Christina kuwa ana moyo wa ajabu sana, yani anawezaje kuisimamia kesi ya mwanaume wake ambaye alilala na mwanamke mwingine usiku mmoja kabla ya ndoa yao? Christina akamwambia polisi, sifanyi hivyo eti kwa ajili alikuwa mpenzi wangu, ila nafanya hivi kwa sababu nataka kuithibitishia mahakama kuwa Stani hajaua, sababu namjua vizuri. Polisi akasema sawa, tunafanyaje sasa? Nahitaji kufanya uchunguzi wa kina. Sawa, ni jukumu lako sasa. Moja kwa moja akaenda kudili na mlinzi wa getini ambaye analinda kwenye geti la nyumba anayoishi Stani. Madam, sikumbuki chochote kile kwenye kichwa changu na kuelewa, ila naomba ukumbuke ili uniambie. Mlinzi akaanza kukumbuka hiyo siku ilikuwa hivi, alikuwa amelala, mara akasikia honi ya gari, kwa hiyo akaenda kufungua. Alikuwa ni bosi wake ambaye ni Stani, lakini mlinzi akawa anashangaa kuwa bosi wake leo kaja na mwanamke mwingine.
Ah ah. Ah ah.
Akarudi kukaa, lakini baada ya muda kidogo akasikia geti linagongwa tena, ikabidi aende kufungua. Alikuwa rafiki wa Stani ambaye ni William. William akamuuliza mlinzi, nimeona gari la Stani limepaki, Stani atakuwa ndani, si ndio? Mlinzi akajibu, ndiyo, yupo ndani na ana muda kama dakika 30 hivi tangu afike nyumbani. Walinzi walivyokuwa viroporopo, hata hajaulizwa, si akaropoka kuwa Stani yuko na mwanamke mwingine ndani na ni bonge la beautiful. Ila walinzi. William akasema sawa basi, hakuna shida, ngoja mimi niondoke, maana nilikuwa nimeleta chakula ili nije kula na rafiki yangu, ila kwa kuwa siingii ndani tena, kula hiki chakula badala ya Stani. Mlinzi akaona leo ni siku ya bahati, akamsindikiza hadi getini, kisha akarudi kuchapa msosi alioachiwa na William. Alivyokula tu ule msosi alioachiwa na William, akajikuta anakuja kushtuka asubuhi, na tangu aanze kazi ya ulinzi hajawahi kulala kiasi hicho tena. Kashtuka kwa sababu kasikia geti linagongwa. William karudi kwa mara nyingine tena na kuanza kumuuliza, mbona nimegonga geti sana na umechelewa kuja kufungua? Mlinzi akasema, mimi mwenyewe nashangaa, maana sijawahi lala kiasi hiki tangu nianze kazi ya ulinzi. William akamuuliza mlinzi, Stani yupo ndani? Ndiyo, itakuwa bado yupo ndani, maana sijamsikia akitoka. Jamaa akaingia ndani. Mwisho wa kumbukumbu. Na kisha akaongezea, yeye ndo anakumbuka hivyo tu. Christina akamuuliza mlinzi, una uhakika hujawahi lala kiasi hiki hapo mwanzo? Na hapa kwa Mungu wangu sijawahi lala fofofo kiasi hiki tangu nianze kazi ya ulinzi. Christina akawa kama vile amepata kitu hapo. Sawa, kama ukikumbuka kitu kingine chochote naomba uniambie. Mlinzi akasema sawa. Kisha Christina akaondoka. Alivyotoka kwa mlinzi wa Stani, akaenda moja kwa moja kwa mlinzi wa William, akamuuliza, William alirudi hapa muda gani masaa 24 yaliyopita? Mlinzi akavuta kumbukumbu na kusema kuwa alirudi mida ya saa 8 usiku hivi. Akaandika pale maelezo ya mlinzi, kisha akamwambia sawa, ila kama ukipata kitu kingine cha kuniambia naomba unipigie simu. Kisha akaondoka. Baada ya kukusanya hizo data zote, akagundua kuwa mhusika mkuu aliyehusika na mauaji ni rafiki yake wa karibu ambaye ni William, na bado haijajulikana kwa nini alifanya hivyo. Jamaa akawa kama vile bado haamini, lakini ndo hivyo. Christina baada ya kutoka jela ambayo amefungwa Stani, akaenda moja kwa moja kwa William na kuanza kumuuliza maswali ya uchokozi. William akaanza kupanic hapo hapo, akaanza kusema ukweli. Unataka kujua ukweli? Christina akasema ndiyo, lakini akiwa anaogopa kwa sababu sura ya William imeshabadilika. Nilifanya hayo yote kwa ajili yako, nilikuwa nakupenda. William, unaongelea kitu gani? Kwa nini umpende Stani? Nilimuua yule binti akiwa na Stani kwa sababu nilitaka Stani auzee jela. Hapo hapo Stani akaingia akiwa na polisi. Maana yake maongezi yote yameshasikika. Kilichofuata, William alikamatwa. Baada ya hapo, Stani alimfuata Christina na kumwomba msamaha kwa kulala na msichana mwingine usiku mmoja kabla ya ndoa yao, lakini Christina alikataa kurudiana na Stani, hivyo Stani akabaki na majuto tu. Huu ndo mwisho wa filamu hii kali inayoitwa One Last Bite. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.